Halo Radio Jambo.
Halo Radio Jambo.
Naongea na nani?
Unaongea na Martin Anangwe Kawangware.
Martin Anangwe, ulishinda juzi juzi hapa.
Zawadi hapo zimenipotelea kama kurokota shilingi mranga.
Kwa hivyo unasema ni bahati yako.
Inaweza kuwa bahati yangu, najua na asubuhi na tumesota.
Okay, haya, kwanza kabisa hebu nieleze kuhusu Mwalimu National.
Mwalimu National ni association ambayo inashughulikia walimu na iko na highest dividend.
Ati ni nini?
Ni association ya walimu,
Station.
not station, association.
Ha?
Najua kizungu inanisumbuanga ulimi.
Ngoja, ni nini haswa ndugu yangu bwana Nangwe?
Ni society ambayo inashughulikia walimu na iko countrywide, alafu iko na dividend, dividends ya hali ya juu, na hapa Nairobi inapatikana Upper Hill.
Inapatikana hapa iliwamaanisha nini ndugu yangu?
Yaani kwa wale watu wenye wako huku Nairobi, ukitaka kuipata iko Upper Hill karibu na town.
Okay. Haya, iko hivi bwana Nangwe. Mwalimu National ni sacco eh?
Yes. Yes.
Na unajua sacco huwa ina majukumu ya kuwekeza pesa zile ambazo wale wateja wanachanga.
Yes.
Kwa hivyo wewe kama mwanachama unawekeza, alafu pia wanakupatia mkopo wakati unahitaji mkopo wa kushughulikia mambo fulani fulani.
Yes. Yes.
Alafu pia kuna miradi ambazo unajihusisha nao kwa sababu ujenzi wa manyumba.
Yes.
Kwa hivyo waweza kununua nyumba kupitia sacco na mambo mengine pale.
Yes. Yeah.
Kwa hivyo ni sacco, sio vile unasema jina ambalo hata sikuelewa.
Oh, sio society.
Sacco bado ni society ndugu yangu eh?
Yes.
Haya basi, nilikuwa na ufafanua tu ili uweze kuelewa zaidi. Hebu sasa nitambua mwalimu wako.
Mi nataka kutambua mwalimu wangu wa nilikuwa Isongo Secondary, alikuwa anaitwa Kenneth Luvinde na alikuwa headmaster. Yeye alikuwa ameshikilia somo la CRE, na mimi ikiwa shule Gidi nilikuwa mtu cheuri, nilikuwa najibu wazazi wangu vibaya, lakini vile huyo mwalimu alikuja kwa hiyo shule nikiwa form 3, alinisaidia nikabadilisha tabia, nikakuwa mtu wa heshima, na hiyo imeniwezesha kukaa na watu huku Nairobi. Hakuna kitu mbaya, mimi sio mwizi, nimeingilia mambo ya biashara. Kwa hivyo naona ile mafunzo alinipea kupitia CRE na mambo ya neno la Mungu ndio imenijenga nikafikia penye nimefikia hapa, na hata imenifanya nimejulikana na nyinyi watu wa Radio Jambo, na pia mashabiki wananipenda sana, lakini
Kwa hivyo unamtambua huyo mwalimu kwamba aliweza kubadilisha maisha yako eh?
nimemtambua, ndio hiyo sasa.
Haya basi bwana Nangwe, nakupatia shilingi 5,000.
Yes, Gidi, nimeshukuru. God bless you very great.
Pongezi sana na uwe na siku njema.
Ni wakati wa.
Asante.